Katika kitabu cha Ayubu ule mlango wa 28 na mstari wa 22. Ayubu 28 na mstari wa 22. Biblia inasema hivi: uharibifu na mauti husema, tumesikia habari zake kwa masikio yetu. Uharibifu na mauti husema, tumesikia habari zake. Habari za biashara, habari za kipawa, habari za karama, habari za huduma, habari za familia nzuri, habari za project. Tumesikia habari zake kwa masikio yetu. Mabibi na mabwana, hapa duniani wanadamu wapo wana masikio mawili baadhi yao. Na kwa kawaida watu wana masikio mawili. Na katika masikio haya mawili kuna baadhi ya watu ambao sikio lao la kulia ni mauti na sikio lao la kushoto ni uharibifu. Akisikia jambo lako, yeye ni sikio la uharibifu na ni sikio la mauti. Ni lazima ahangaike nalo kwa mzigo kuhakikisha ama limeharibika ama limekufa. Kama ni mchongo uliokuwa unasubiria, lazima huo mchongo uharibike au ufe. Na nataka nikuambie katika maisha unayoishi, aidha kwenye familia, kwenye jamii, kwenye society, kwenye taasisi unayofanya kazi, mtu wa namna hiyo wa aina ya Herode hakosekanagi. Na mtu unaweza kwa next to you, next to ni mtu ambaye yuko jirani na wewe kabisa, lakini masikio yake mawili, moja sikio la uharibifu, la pili sikio la mauti. Mimi katika maisha yangu na umri huu mdogo nimewa identify, nimewaona, nimekutana nao watu wa namna hiyo. Haijalishi ni wa namna gani, wa karisma ipi, wako wapi, ama kanisani au nje ya kanisa, lakini masikio yao mawili, mmoja akisikia jambo lako, mmoja mauti, pili uharibifu. Rudishia tena ule mstari pale. Biblia inasema katika kitabu hichi, uharibifu na mauti husema, tumesikia habari zake kwa masikio yetu. Kwa hiyo mauti na uharibifu vipo ndani ya watu wanaotuzunguka. Na ndiyo maana na hasa Afrika, excuse me, ukiona Afrika mtu ametoboa, yani atoke kuanzia kijijini tangu siku anazaliwa mpaka aende afikie mahali fulani Afrika, huyo mtu amepita kwenye mapito magumu sana, na yani ni njia ya kutisha ukiangalia nyuma mahali ulikotokea. Manake uharibifu na mauti vipo. Vipi juu ya mtoto yule ambaye anafanya vizuri darasani alafu anarogwa? Angeweza kuwa profesa, angeweza kuwa mchungaji, mhubiri, angeweza kuwa padri, angeweza kuwa rais wa nchi. Anarogwa ele in the morning, mapema anawahiwa, anarogwa. Sasa ukiona mpaka umepenya mpaka leo ni profesa, si unapasua moyo Jakaya Kikwete, ni neema ya ajabu. Hujakutana na mambo mengine hapo katikati. Neno la asubuhi ya leo na falsafa ya asubuhi ya leo, uwe na hakika watu wanaokuzunguka na unaokutana nao, mmoja baadhi yao, wengine sikio lake la kushoto ni uharibifu, sikio lake la kulia ni mauti. Ukishawajua, hakikisha unatunza taarifa zako vizuri, unazihifadhi. Usimuonyeshe Herode mahali mtoto wako alipo. Na sisi wataalamu wa mambo tunasema hata vitu vyako vingine usividhihirishe, subiri Herode afe. Anaweza akafa physical death, lakini anaweza akafa kwenye system. System ikipita inapita naye.
Unasema Herode amekufa. Na kufa kwa Herode, death yake ya mauti yake, yani kwamba mauti yake si kitu, lakini system, kusudi alilolipanga na kulisubiri linapokufa. Kwa hiyo uwe tu na mambo mengine unasema nasubiria Herode afe, na hausubiri peke yako, unasubiri pamoja na mbingu. Ndipo Yesu, malaika akamwambia Yusufu, ondoka wewe na mtoto na Mariamu, maana wale waliosubiri roho ya mtoto wamekwisha kufa. Tumsifu Yesu Kristo.